Welcome to Rukwa Region, kwa sababu TV3 tuko zetu barabarani tukielekea mkoa wa Sumbawanga. Jana tulikuwa zetu mkoani Rukwa, Songea hapa tukipata fursa kuweza kutazama mtanange mkali kabisa, mapinduzi ya kisoka yakiendelea kupatikana ndani ya Star Times na TV3, kwa sababu uitazama moja kati ya mtanange mkali kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Majimaji pale Songea. Ulipata nafasi kuweza kuwaona kikosi cha Mbeya Kwanza wakiweza kumenyana vizuri kabisa ni kikosi cha Green Warriors, timu zote mbili zikiweza kutoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Sasa hivi tumekata makilomita kibao kwa sababu bado hali tunayo, nguvu tunayo. Kwa hiyo mwana TV3 kuweza kupa fursa ya nafasi ya kuweza kutazama michezo mikali kabisa, ili mradi uweze kujivunia kutazama Star Times, ili mradi uweze kujivunia kutazama TV3. Sasa hivi tunaelekea zetu mkoani Sumbawanga, na kama unavyoona mbango mkubwa ule pale wa TANROADS unajionyesha kabisa namna gani ambavyo kilomita ambazo tumeweza kuzibakiza mpaka sasa hivi, ili tuweze kukupa fursa kuweza kutazama mtanange mkali kabisa kati ya kikosi cha Kengold wakipambana na Ndanda na Kuchia ambao wamefunga zao safari kutokea kusini mpaka mfika nyanda za juu kusini, kuweza kupa fursa mtazamaji wa TV3 kuangalia vipaji vya soka vya ligi ya Championship. Tazama bango ambalo linajionyesha kabisa la TANROADS linakwambia karibu mkoa wa Rukwa. Kigoma kutoka hapa ambapo tulipokuwepo mpaka sasa hivi, Kigoma kutoka hapa ni kilomita 656, lakini pia kama unaelekea zako Mpanda ni kilomita 357, lakini kama unaelekea mkoa wa Sumbawanga ambao sisi ndio tunaenda kutia kambi ni kilomita 117 kutoka hapa ambapo sisi tulipokuwepo. Na hii ni kwa sababu tu sisi tunajivunia uwepo wako mtazamaji wa TV3, ili tuendelee kupata nafasi ya kuweza kupiga story nyingi sana na wewe. Ni kwa sababu tuendelee kujuza kwamba sasa hivi mapinduzi ya kisoka unaweza kupata kupitia TV3. Tulianza kukupa fursa kuweza kutazama ligi daraja ya kwanza kutokea katika ukanda wa Unguja. Sasa hivi tupo na Championship ambayo inakupa fursa pia kuweza kutazama vipaji kibao kutokea bara.